Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni siku nyingine na mara nyingine tena, ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia shukurani ziende kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu kwa ukaribu, fajazakumullahu khaira, na wale ambao bado hamja subscribe, insha Allah tuweze kusubscribe ili tuendelee kuwamiminia na tuendelee kuwapa yale mapya katika darasa zetu ili muweze kufaidika biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji, na kuletea idha waqa'ta fi amri sa'ab, pale unapopatwa na mtihani mzito, umepatwa na jambo zito, waturidu aunu min Allah, na unataka msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Umepatwa na janga, umepatwa na tatizo, hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hapa ndugu yangu mpendwa mtazamaji, fuata njia hii ninayokuelekeza. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atakusaidia jambo lako lilokuwa gumu, atakuondolea na utakuwa sawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Unachotakiwa kufanya kabla ya chochote kile, unaposwali rakaa mbili sunnatil haja, yani bimaana unaswali rakaa mbili sunnatil haja. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili za sunnatil haja, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100, na baada ya hapo utafanya istighfari mara 100, na baada ya hapo utasoma aya mbili ambazo aya hizi zina miujiza, na aya hizi wallahi, kupitia aya hizi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakuondolea mazito yako uliyokuwa nayo. Aya zenyewe ni aya katika Suratul Qamar, aya nambari 10, Suratul Qamar inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbi anni maghlubun fantasir, rabbi anni maghlubun fantasir. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili ipo katika surati Ghafir, aya nambari 44 inayosema wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Aya hizi zote mbili utazisoma mara 41. Na zoezi hili ndugu yangu katika imani utalifanya kula baada salati almafrudha, kila unapomaliza kuswali swala ya faradhi. Kisha maliza kuswali swala ya faradhi, simama swali rakaa mbili sunnatil haja, kisha mswalie Mtume mara 100, kisha istighfar mara 100, kisha soma hizi aya mara 41. Na baada ya hapo thumma tad'u Allaha bihajatak, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu ile haja yako, yale mazito yako. Sasa utamueleza Allah tabaraka wa taala aweze kukusaidia, lakini hata kama hujamueleza, Mwenyezi Mungu anajua nini kinachokusibu, atakusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuichukue hiyo ndugu zangu na tuweze kuifanyia kazi, lakini pia tusisahau kushare na wengine waweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Utakuwa umetoa sadaqatin jaria na malipo yako utayakuta katika mizani zako, katika mema yako siku ya Kiyama biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.